Haimaanishi wewe ukiwa mvivu wa kutafuta elimu dunia basi na wengine ni wavivu. Haimaanishi ukiwa wa kujibweteka kukaa tu na kuangalia tu jua linachomoza linazama linachomoza linazama na wengine wako hivyo. Na si kila anayekuambia kitu au anafahamu kitu basi kapitia. Acheni ushamba na umaskini wa fikra. Kuna siku moja niliwahi kuambia nikopa story yangu ya utotoni, mnaweza mkajiona wengine mmemkosea Mungu au wengine wakajiona ni mamba warudishwe mtoni. So tubakie hapo. Namshukuru Mungu nimepata wazazi wenye kujua nini maana ya kumpa malezi wa mtoto. Nashukuru Mungu nimepata wazazi wenye kujua wanielekeze nini na nini wasinielekeze. In short, nina wazazi ambao ni very open minded parents. So sorry darling. Jifunze vitu vingi, safiri, toa ushamba, akili itakaa sawa. Na utajifunza vitu vingi sana. Unajua vitu vingi sana. Si kila muda unapofahamu kitu basi umekipitia. No. Kuna wewe uliyenyimwa elimu ya utambuzi wa vitu, alafu kuna mimi ambaye ni mdadisi na kuchunguza vitu vingi sana kwenye dunia na maisha. So tofauti zetu ni tarehe za kuzaliwa, siku, saa, majina, familia tulizotoka na akili na upeo uliojazwa na Mwenyezi Mungu vichwani mwetu. I'm sorry baby girl. I come from humble family yenye hofu ya Mungu. Sijapitia changamoto ambazo za kunifanya sijui nini, never, never and ever. Ila Mungu kanijalia nikapata elimu ya dunia wakati ninaishi, nikapata elimu ya dunia wakati ninasafiri hapa na pale, nchi za watu na nje na ndani ya Tanzania. Okay? Mungu kanijalia ninapenda kusoma hata wakati ninaishi. Mungu kanijalia neema ya kusoma watu, kusoma tabia zao na kila kitu. I'm Sagittarius darling. Sagittarius tumejaliwa neema na karma ya kuwasoma watu. So endelea kuitafuta elimu zaidi, utajua vitu vingi na utagundua si kila anayekufundisha jambo kapitia. Kama wewe unapitia ndo unajifunza, basi ni wewe. Sagittarius tumejaliwa karma ya kuweza kuwasoma watu na kuwaelewa in deep. Sagittarius tumenyimwa neema ya kuwa please watu. Sagittarius tumenyimwa neema ya kusweep maneno, tumenyimwa. Sagittarius tumejaliwa kuwa honest and truth. So Team Sagittarius, gather here. Sisterhood is proud of us. Sagittarius tunaweza tukakupuuza jambo, yaani ukafanya jambo ukajua umenikwaza, nikakupuuza na kukucheka ukajidharau. Sagittarius tunaweza kumkwaza na akafanya amekusamehe, kumbe hajakusamehe, atakuumiza chini kwa chini. So ujuzi na utambuzi wa vitu vinaanza na birth signs zetu, yanakuja malezi yetu, yanakuja mapito yetu, yanakuja maamuzi ya mindset yako kuamua kujifunza na kuelewa vitu katika upana mkubwa sana. Ndio maana nawaambia siku zote, wakati unaishi, jitahidi maisha unayoyaishi yakupe elimu, yakupe funzo, au la basi yakufurahishe. Usikose vitu vitatu katika maisha unayoyaishi. Vile vile jitahidi wakati unaishi, maumivu ya watu wengine ziwe ndio njia zako za kurekebisha na kupita, usikosee walipokosea wao. Wakati una neema ya kuishi, jitahidi sana kuzitafuta mapungufu za watu wengine ziweze kuwa njia zako za mafanikio. Jaribu kukaa na marafiki au wadada waliokuzidi umri uweze kujifunza wao walikosea wapi katika umri fulani, then katika huo umri hakikisha wewe unatengeneza njia zako na zinanyoka kweli kweli, ili usije kuwa kama wao. Wajinga wengi, washamba wengi na wamalimbukeni wengi huhisi mtu akijua vitu kapitia mambo mengi au yeye ni linginjanginja. Ili unaweza ukashangaa mtu na akili zake timamu, msomi wa maana, anamsikiliza mtu akaba, una mapito magumu eh? Kumbe hakuna mapito magumu. Watu wanajua kwa kujifunza, watu wanajua by nature zao za kuzaliwa. Kuna watu wameshaumbwa na Mwenyezi Mungu, wao ni watu wenye huruma zilizopitiliza. Ukija wewe na misimamo yako ya hasira na machungu yako leo umia huku, usiwe hivi, usiwe hivi, mtakosana. That's why huwa, kila siku kuna wakati na kuwa live unaniambia Rama, mshauri mtu fulani hiki na hiki na hiki, huwaga ninawajibu siwezi kumshauri, ni muda wake wa kufanya, cause I know and I have power to read people. Kila mtu ana birth sign yake.
Birth sign za watu zimebeba tabia za watu, zimebeba hulka za watu, zimebeba watu unavyowaona ndivyo asili zao za kuzaliwa. Huna utakachokibadilisha. Na ndiyo maana huwa nawaambia hata kwenye mahusiano, ndoa na mambo mengine mengine mengi tu, ukitaka kufanya jambo, fanya jambo lako na mtu aliyoko tayari kufanya jambo. Cause hauna power ya kumbadilisha mtu ambaye hayupo tayari kwa ajili ya jambo fulani kuwa tayari kwa ajili ya jambo fulani, unless otherwise utumie uchawi. Na ukitumia uchawi hauto last longer. Muda ukifika, factors zitajireset, atarudi kwenye asili yake. Unaweza kufahamu vitu ka flow natural without kupitia chochote. Ila watu wengi, narudia tena, malimbukeni na washamba, huona watu wamepitia mapito magumu sana ndio wakapata elimu fulani. Ukiongelea maumivu ya mapenzi utambua maumizwa sana. Ukiongelea furaha ya mapenzi sana utambua una tajiri uko naye, una bilionea mjini na kuhonga. Ukiongelea mambo ya kimungu sana utambua kumbe umejifunza ibada, kwa sababu watu wanaamini sana kwenye kusikia ndio kila kitu. Not really. Watu wanajua vitu tu, either kwa kusoma vitabu, either kwa kupitia, either kwa kujifunza kutoka kwa watu wengine. And Sagittarius, I'm proud. Tunajifunza sana kupitia kwa watu wengine. Tunajua namna ya kuwasoma watu kwa haraka sana. Hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yetu, Sagittarius. So team Sagittarius, hi. And of course, I'm team December Sagittarius. Tunapenda kusafiri. Safari ni moja ya kitu ambacho tunakipenda sana kwenye maisha yetu. Hatupendi kupangiwa maisha na jinsi ya kuishi. Hatupendi kufanywa na watu, kulazimishwa, I mean, kunyenyekea. Never. It can never be us. Huwa tupo tayari kwa safari muda wowote, dakika yoyote. Huwa tunapenda kujifunza wakati wowote na tuwapo safarini. Ni wadadisi in silence, na hata tukijua vitu tunajua kupuuza. Sagittarius ukimwambia kuna safari, atakuonyesha tu passport yake. And of course, Team December Sagittarius tunapenda safari sana, tofauti na Team November. Nenda kajifunze mambo ya birth signs, soma tabia zetu na jifunze kusoma mapungufu yetu. Mapungufu yetu kubwa, we are too harsh. Hatujui kubembeleza. Sisi tunapenda black and white mezani. Kitu kama ni chekundu ni chekundu, cheusi ni cheusi. Usiniambie chekundu, unajua hiki tuseme ni kama nyekundu imechanganywa na nyekundu. Tuna misimamo sana iliyopitiliza. Tuna mipaka yetu iliyosimama. Tunaweza kuwa na maumivu makali sana moyoni na still tukawafurahisha wengine na wakashindwa kuelewa kama sisi tuna matatizo. Tunajua kutunza siri zetu. And of course tunaweza kulala kitanda kimoja, kuishi nyumba moja na still usijue maisha ya huyo mtu kama ni Sagittarius anajitambua. Tupo strong sana, strong enough. Uvumilivu wetu ni mdogo sana na huwa hatupendi kufanywa wajinga. Unaweza kumdanganya mtu wa Sagittarius akakuitikia sawa, lakini anaujua ukweli na anakucheka tu. Unaweza ukamletea mdomo mrefu sana mtu wa Sagittarius, ukaona umeongea neno la kumkwaza sana, then akasmile, kumbe amekudharau. And sisi ni maplayer, ukitaka tukuchezee tutakuchezea mpaka ushangae. But tukiamua ku fall in love, tuna fall for real. And Sagittarius wengi wanashindwa kuwa kwenye mahusiano ile sana, wakatulizana sana, kwa sababu we have power to read people. So akijua unamfool ni rahisi na yeye kukufool around twice. Hayo ni machache tu kwa leo. So utajua tofauti wa vitu na vitu. Nimesahau kuongezea la mwisho na kubwa kuliko yote, tumezaliwa tukiwa wana saikolojia by nature. So go and read, honey. Hizo ni asili tu za kawaida za kwenye kitabu. Hujaja sasa kwenye karma za Mwenyezi Mungu. Hello. Hujaja kwenye neema za Allah. Okay. Hujaja kwenye utukufu wa baba. Hujaja kwenye malezi ya mama. Hujaja kwenye mapito yetu ya kidunia. So sisi ni fire on fire, like they said. So it's not about kupitia mengi, it's about karma, lucky and being blessed. Love you sis. Bye.